ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata nafasi ya kukutana tena na somo letu ni sera ya Nabii Muhammad na maisha yake sallallahu alayhi wasallam. Nimewaeleza, na hiki ni kipande ambacho kimetiliwa mikakati mikali. Mtume hupanga mambo, havamii tu hivi kila jambo. Kwa baada ya kumaliza, amani imepatikana, kumepatikana utulivu, sallallahu alayhi wasallam. Sasa yuwafanya dawa. Tumeona hapa yeye yuendelea na dawa Madina, na anapoweza kwenda anakwenda, na hivi ndivyo alivyoanza Maka. Alianza kueleza, akaambiwa kwanza azungumze na watu wake. Baada ya watu wake akaanza kupeleka jumbe za Uislamu katika sehemu mbalimbali. Amekwenda yeye mwenyewe kwa milango mbalimbali na makabila mbalimbali aliyokuweko, na alikuwa hakati tamaa, hachoki sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kazi ya dawa ni kazi ambayo yataka mikakati na yataka kurudiwa kila wakati. Utaona hata Qur'ani ikizungumza na sisi ambao tushakuwa Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu aqimu salaa, iko mara ngapi katika Qur'ani? Iko mara ngapi? Ukizunguka huku utaikuta, ukaenda mbele utaikuta, ukirudi huku utaikuta. Adhani iko, ikama iko, zote kutukumbusha. Baadhi ya nyoyo za Waislamu, hata wale ambao wana imani, lazima kuwe na taraddud ya kufahamishwa watu kwa kila wakati. Mambo ya toa zaka, toa zaka, toa zaka, toa zaka, haikuja aya moja, zimekuja aya nyingi kuhimiza wanadamu. Anataka kufadhakir fa inna dhikratan tanfa'u almu'minin, lazima uwe unakumbushwa. Waangalie watu wa biashara wanapokuwa na kitu chao, dawa ya mswaki, watakauza dawa, namna wanavyo hawachoki na dawa yataka iwe hivyo hivyo. Nabii Muhammad pamoja na yaliyokuweko na dhiki mbalimbali, na mtu aliyekuwa na maneno machafu kama Amru bin Hisham, Abi Jahl, watu wamefuatilia Mtume amekaa naye vikao 70. Leo sampuli hii Mtume alikuwa na uslub, mara anaalika watu chakula, mara anakwenda katika zile clubs zao, anakwenda katika majumba zao, anakwenda katika mashauri yao sallallahu alaihi wasallam. Siku amepata wahi, amwambia mke wake Khadija, sasa taimu ya kulala hakuna tena, ni mapumziko kidogo, twende mbio katika kazi ya dawa. Sasa hizi ndizo sampuli kwa ukweli wa mambo ambazo Waislamu tumefeli. Wewe ukishakuwa Uislamu unao wewe, waswali wewe, pengine hata baadhi ya watoto wako hawaswali, you don't care, bora uwe waswali wewe na dhikri wajua wewe, kufunga sunna wajua wewe, hutaki kujua nani mwingine afanya. Huwezi kuwapa morali majirani zako, huwezi kusema nao wewe.
Mtu aulizwa bwana, yuko katika estate nyumba moja miaka karibu 7 8, kumekuja tu kama habari hivi ya kuwa labda jirani yake ni mgonjwa au jirani yake amefariki. Aulizwa, wamjua jina lake tupate kuandika barua hivi. Asa wallahi mimi nakaa huyu jamaa mimi hata simjui jina lake bwana. Ha? Jirani yake. Mimi nashughulika na kafiri Sheikh, mimi sina kazi, kwani nishughulika? Kwa hivyo wewe hushughuliki na kafiri. Uislamu uwe na wewe tu peke yako. Wenda wewe Maka ukirudi tu basi ya kutosha. Hatwendi hivyo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba'atha Muadh bin Jabal wa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhuma ila al-Yaman. Amewatuma masahaba wale ambao ni mawaziri wake sallallahu alayhi wasallam. Baada ya miji ambayo amekwenda mwenyewe, mitaa amekwenda mwenyewe, Quba amekwenda mwenyewe, kule kwa nini amekwenda mwenyewe. Mtume anaingia hijra, atoka Maka ndio afika Madina kupumzika, kiasi cha kutoka mpakani Madina mpaka kufika nyumba sehemu ambayo atashukia amechukua siku mbili. Hapo hapo njiani amesimamisha swala ya Ijumaa, hapo hapo njiani ametia msingi wa msikiti, hapo hapo njiani. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume, ikifanya ukaufanya Uislamu kuwa fashion kwa watu. Hawa wenzako hapa mshasema la ilaha illallah pamoja, majirani zako utaulizwa, haitapita hii. Tulikupa hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, nyinyi Waislamu waambieni wenye vitabu, ta'alu, njoni tuzungumze, njoni tuelezane, njoo tufahamishane. Na kwa kweli kwa yaliyofanyika maili matatu yameleta natija kubwa, lakini kuna watu huu Uislamu hata hawataki angie mtu mwingine. Wakiambiwa fulani asilimu, kafiri huyo amesilimu, balaa inakuja sasa. Wallahi balaa, huyu mtu jeuri sana amekuja, lakini katika dini ambayo jeuri ni funzo iondolewe. Kuna uslub, kuna dasturi, kuna namna. Bwana mmoja amwambia Mtume, mimi ya Rasulullah, sijui tabu yangu nini, najisikia jeuri tu, najisikia bora tu kuliko kila kitembea vile na kufatana fatana jamaa jamaa kina Bilali kina Abi Huraira, mimi nataka kufatana na wale. Ambia tabu yako wewe, ukiona watoto wadogo shika vichwa vyao, shika vichwa vyao, teremka kidogo, siweni mkubwa, usiende kushika vichwa vya maimamu, watoto wadogo tu shika hivi, hasa ikiwa wale mayatima ambao hawana misingi, wewe washike tu, fanya rehma kwao. Man yarham yurham, kuwa na tabia namna hii. Lakini sisi kwetu, yani Uislamu ungie watu sababu watangia wale washenzi, hawajangia wamekuwa washenzi kwako. Tangia wale utakuletea shida hapa, utaletea hivi, wacha tu hivi hivi. Mmoja apima msikiti akamwambia, lakini kwa namna hii spidi ya sasa hivi Waislamu wanazidi sana, hatutaki watu sisi, watu wetu tunatosha hapa mtaani. Watu wa Kiislamu wengine waende kwa hiyo misikiti hiyo kubwa kubwa huko. Hapa naongeza hii size inatosha. Yaani yeye watu 30, 40, 50 na kabila yake basi ndio Waislamu duniani, hataki mmoja azidi. Kwa hivi akatumwa Muadh bin Jabal. Nilikianza kisa hiki katika darasa iliyopita, tutaka kukimaliza leo. A'lama sahabati fi ilmi alhalal wal haram. A'lama sahaba, kijana mjuzi sana katika mambo ya fiqh ya Kiislamu, baina ya halal, baina ya haram, baina ya hivi. Usipeleke watu kwenda kufanya dawa watu ambao wao wenyewe hawaijui ile dawa, hatuwezi kufaulu. Nawaambia hapa kisa kirefu sana. Mtu ametoka safari, ameambiwa kuna jamaa zako, wewe unataka kuwa Muislamu.
Sisi hatuwezi kukufahamisha vizuri, lakini kuna jamaa zako wako kijiji fulani hapa ndani, tena hutawakosa kwa sababu wanajenga msikiti pale. Katoka jamaa kenda, akaenda kweli, akaona compound kubwa na imetiwa waya, kaona kofia kofia na lugha, akisikia akasema ndio hao. Akasongea kwenye waya pale, habari zenu jamaa. Kwanza akaangaliwa, fanya makosa makubwa akupiga salamu. Oh, una shida gani? Nataka kuona kiongozi wenu, nataka kuonana na imam. Imam, oh. Wakati zamani nasema, oh, umeona huyo mtu huyo anatawadha, yule anajitiatia maji, huyo anakuja, atapita hapa. Subiri hapa. Jamaa kangojea. Ankwenda nataka kusilimu huyu. Kangojea. Si mtu dhaifu hatu kwamba kulikuwa na picture kuonekana pengine amekwenda kuomba fare au amekwenda kuomba chakula. Ni kansela, wakati huo ni kansela wa area yake. Ameacha gari mbali, akaja pahali kupita kwa tabu kwa mguu, akaenda pale. Imamu akaja. Jamaa wakamwambia kuna mtu pale anakusubiri. Kwa hivyo imam akapitia pale. Kuja huyu bwana ambaye amtaka yule imam akanyosha mikono yake miwili kutaka kumsalimia imam. Imamu akashtuka, karusha mikono. Karusha mikono. Bana, wewe ushakuwa Muislamu, wewe kwana wewe dini gani? Akamwambia mimi ni Mkristo. Hapana. Hiyo dini ya kafiri mimi sishikani mkono na niko na udhu. Wewe ulisikia udhu inaharibika kwa kushika mkono asiyekuwa Muislamu? Jamaa akamwambia basi basi, naomba msamaha sana, nitarudi wakati mwingine. Akaenda kufikiri, ikiwa mimi kumbe leo nikiwa Muislamu sitaruhusiwa kushika watu wangu mikono, bado mimi na mke wangu hajasilimu, bado mimi na watoto wangu wako. Mtu alikuwa mtu mzima karibu miaka 50 na kitu, mimi nina mtoto wangu bado na watoto wangu wakubwa. Sasa ikiwa mimi sitasalimia, ngoja nikafanye mazoezi ya kutosalimia watu fulani, ndio nijaribu tena. Basi hivi ndio Uislamu wetu. Akapotea yule miaka sita. Miaka sita. Baada ya kisa hicho hakutaka kuonana na Muislamu tena. Ikawa mimi naitaka hii dini, lakini wenyewe wakali, wenyewe kuwapa mkono iko maneno, tukila chakula tutafanya nini? Si nitaikewa labda chakula kwa karatasi. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Lakini Mtume baatha a'lama sahabati fi ilmi alhalal wal haram, akamchukua yule ambaye ni mjuzi sana. Muadh bin Jabal alikuwa kijana mdogo, lakini mwanachuoni mkubwa sana. Qadhiyan wa mufaqihan wa amiran wa musaddiqan, hakuwa na cheo kimoja. Cheo chake kwanza alikuwa ni hakim. Muadh bin Jabal alifikiria kuwa hakim kwa ilmu yake. Wa mufaqihan, ni mtu aliyekuwa akiweza kufahamisha watu dini yao upande wa mambo ya fiqhi, ikiwa ni mirath, ikiwa ni swala, hija, vitu vyote hivi Muadh alikuwa anavidhibiti. Amiran, alikuwa ni kiongozi katika nafasi mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemweka mbele kuongoza mambo kadha. Wa musaddiqan, na alikuwa analoliamini ndilo analosema na analofanya popote. Nimewambia kwa urefu, sitaki kuirudia. Kuna mtu ni sadiq, Muislamu sadiq, yeye ni mkweli, lakini si musaddiqan, hawezi kulisadikisha, hawezi kufanya Uislamu pahali popote. Mambo ya juu juu tu haya, lakini ikitokea kwamba Uislamu wataka kuthibitishwa pahali, ni tabu sana. Hawa si watu kidogo katika maisha yetu ya Kiislamu. Yuko tayari yeye kwamba ataswali, yuko tayari yeye kufanya mambo makubwa makubwa katika Uislamu, lakini ikifika Uislamu wataka kuelezwa, amepewa fikra na wazungu ya kwamba ukenda Roma fanya Kuna mfano wasema ukaenda Rome, fanya wa Rome wafanyavyo, liko hakuna. Waislamu pia wanalo hili, Waislamu wanalo hili. Kwa hivi maana yake ni kuwa Uislamu wako hapa hapa msikitini, lakini huku nje katika maofisi ya watu chunga. Nimewambia hapa juzi, ameonekana na mtu na chupa ya maji aingia nayo chooni katika maofisi makubwa hapa hapa mtaani huku. Kaulizwa na jamaa, umechukua maji ya kunywa chooni? Ah, si ya kunywa. Maji ya unachukua maji ya nini? Ah, nitakueleza baadaye. Hawezi kumwambia maji ndiyo Mwenyezi Mungu ameteremsha maji. Katika aya zote Mungu alizosema habari ya maji, hakusema nimewaletea maji kunywa, nimewaletea maji kujitahirishia, kujisafishia. Hawezi kuambia asiyekuwa Muislamu. Mambo hayo atapiga kelele nyumbani. Chatawadha wewe, umekwenda kojoa, umeosha, ume hivi. Lakini akifika maofisini, mbona hukumwambia yule haya maji kazi yake? Watatuona si tuwashenzi, twashika uchafu kwa mkono sisi. Watu hao mjaona jamaa, nasema peke yangu. Nimeona peke yangu. Wewe hujaona mtu kwenda pahali amevaa kanzu akafika. Sasa tumefika katika mkutano za wajua sikubeba suti. Kwani kumekatazwa watu kuingia na kanzu? Ataonekana watu wa nyuma nyuma kidogo, maanake jamaa wote wana suti kule ndani. Sasa sisemi kanzu ndio Uislamu mkubwa, lakini si tumepanga kwamba ndio alama zetu. Ni kweli si kweli? Kwa hivi kuna hii hatari, ndio sababu Uislamu wetu ukawa wazorota sana, hatupati watu hata wautakao, hatuwataki, hatuwawezi kuwapatia. Kwa nini Abubakar Siddiq ameitwa Siddiq mbele ya makafiri? Wamwambia si siku zote tukwambia huyu rafiki yako ni mrongo, huyu muongo, anatudanganya. Asema jana tumekuwa naye hapa, hata amekwenda Baitul Muqaddas asubuhi yuko hapa, twende twende ukamsikia. Akawasimamisha, okay. Abubakar hajui kama mtume ameenda Miraj wala hajui kama siku hiyo Abubakar ameamka nyumbani kwake mtaa wa mbali. Nabii Muhammad ameshuka, aliondokea haramu, ameletwa mpaka haram. Akaingia nyumbani kwa ukhti yake akalala. Asubuhi asema mimi lazima nitoe hii habari, amwambie dadake. Nairudia kwa sababu ni maradhi ambayo tuko nayo wengi wetu. Tuko nayo wengi wetu. Sisi ndio tunaothibitisha jahilia katika nyumba zetu. Kijana antumwa dukani kiosk, babake alimpa shilingi 50. Akaenda akanunua sijui ni credit sijui ni whatever. Kijana akija nkuja na change ya shilingi 100. Change ya shilingi 100. Na yeye alimpa ngapi? Akapigwa. Wewe simba wewe, mimi najua tu kijana mwerevu huyu bwana, mwizi mwerevu. Toka na change yako nenda kwa yule. Huyu kijana sikumpa pesa za kuleta change nyumbani. Hizi pesa lazima ni zako. Wewe ulifikiria labda amekupa 100 au umefikiria amekupa 200 au whatever zaidi ya nini. Lakini kwake upigwa kama yes. Simba amwambia mamake, hata nikifa simba liko hili litawalisha tu nyumba. Waislamu wasema hivyo sasa. Kwa hivi wajaala ala ahdi mikhlafaiha wa huwa al-a'la, akenda na mzee, akenda huyu kijana Muadh bin Jabal, na katika riwaya nyingine alikuwa amefuatana na sahaba mwingine akiitwa Abi Musa al-Ash'ari, maarufu sana. Walamma kharaja Muadh qasada al-Yaman, alipotoka sasa yuenda. Nataka tumalize darasa hii ya Mtume na da'wa katika mitaa hii, tuje katika akhlaqi rasul, tabia zake zilizokuwa basic katika maisha yake mpaka ishuke aya kwamba wa innaka la ala Khuluqin adhim, we Muhammad tabia yako iko juu sana. Alifanya nini na nini na nini na nini akapanda huko? Tusikizana vizuri. So alipotoka Muadh ametumwa sasa na Mtume, amechukua ngamia wake au labuda kama ilikuwa ni farasi, lakini ile kwanza aanza kutoka mitaani ndio asafiri. Kharaja maahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad akatoka naye mwanafunzi wake mtoto mdogo Muadh bin Jabal. Lakini Nabii Muhammad kharaja maahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akatoka yuwadi'uhu, kumsindikiza. Ametoka na yumsindikiza Nabii Muhammad. Muadh amepanda juu ya farasi au juu ya ngamia, Nabii Muhammad anakwenda kwa mguu kumsindikiza Muadh bin Jabal. Wayusih, na huku anampa fikra mbalimbali. Wa Muadh rakibu, wakati huu Muadh bin Jabal ashapanda ngamia wake. Wa Rasulullah yamshi tahta rihlatihi, na Mtume Muhammad anatembea chini ya mnyama yule wa aliyepanda Muadh. Sijui kama mambo haya yawezekana mitaani kwetu. Kumsindikiza mtumishi, waweza kumtuma kisha ukamsindikiza hivi, utaonekana wewe kama yeye tu, sio? Kwa hivi kama ni kiza kama nini, wacha ende. Fa awsahu biwasaya kathira, hiki ndio kipande tulipofikia. Akampa nyasia nyingi, mawazo ya kheri mengi. Wenda ugenini, utafanya nini, utafanya nini, utakawaona, utawaeleza nini, utaanza wapi? Sisi twenda tu katika dawa, nimewambia mambo ya mbele nyuma, ya nyuma mbele. Usikia mtu amekwenda mfanyiwa dawa vizuri, akipiga shahada akimaliza, atakapashwa tohara huyo. Paswa tohara lazima iwe leo. Akishapiga shahada tu la pili nkupashwa tohara. Ha mchango mchango mchango, huyo lazima akatwe huyo. Maana hatuwezi kuwa na Muislamu wa vitu virefu namna hii. Hatuendi hivyo. Hakuna Uislamu huo. Sasa warasama lahu manhajan da'wiyan adhima, Nabii Muhammad akampangia watu wote ambao wataka kufanya dawa, iwe nje iwe ndani, lazima wajue kipande au vipande kama hivi. Mtume hakumwambia tu nenda Yemen hivi hivi, amefuatana naye na amechukua time wako peke yao, kwa sababu kusiwe na tabu ya kusikia na kusiwe na tabu ya yeye Mtume kusema sallallahu alayhi wasallam. Warasama lahu manhajan da'wiyan adhima, akampangia mpango wa da'wa uliokuwa mkubwa sana. Haithu qala lahu, Nabii Muhammad amwambia Muadh bin Jabal, innaka satati qauman min ahli kitab, wewe huko Yemen utapambana na Wakristo. Ahli kitab ni Wakristo. Fa idha ji'tahum, wakati huo sehemu hiyo yote wengi walikuwa wa Yemen ni Wakristo katika sehemu hizo, wasomi hivi hivi. Fa idha ji'tahum, ukifika kwao, wewe wataka kwenda Kakamega kufanya dawa, jua tabia za huko zilivyo. Wewe umetoka toka kwenda Kiambu kufanya dawa, kwanza study, uliza, wenda zungumza na watu aina gani. Wewe umeondoka hapa wataka kwenda Taita kwa dawa, wataka kwenda kwa Wamasai kwa dawa. Kwanza jifundishe tabia za watu, usitoke wewe ni bwana mkubwa tu kwa sababu wajisikia uone kwamba waweza kwenda kusikiwa na kila mtu. Nabii Muhammad amfundisha kijana huyu sahaba wa Kiansar ambaye ni mtu wa Madina, haithu qala lahu, Nabii Muhammad alimwambia katika shughuli na katika maneno aliyomwambia Muadh bin Jabal, innaka satati qauman, Wewe utakwenda utafikia watu min ahli kitabin, katika wasomi kwa maana moja, au Wakristo kwa maana iliyozoewa. Fa idha ji'tahum, ukifika kwanza, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza lako litakalokupa uhusiano ya wewe na wale, kwanza waambie washuhudie. Usende tu mimi Pastor King'ori, mimi nani, mimi nani. Lililoleta hapa nataka muamini kwamba la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Na hawa watu ni watu ambao wanayo hii fikra ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini imepakwa pakwa matope kidogo. Imekuwa Isa naye pia ni mwana wa Mungu, amekuwa Mary naye pia nani wa Mungu, imekuwa kuna vurumai. Kwanza osha hawa watu kwa kuwarakibisha. Yashhadu, waambie wakubali, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna mstahiki, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki, ingawa kuna vitu vyaabudiwa kwa batili, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakipiga shahada hapa, jamaa mwambia Muhammad, Abraham, Ishaq, Yaqub, Moses, Harun, Yunus, wote hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu akawafundisha mambo fulani kwenda kueleza Waislamu, kwenda kueleza binadamu wenzi wao. Kwa hivi fa inhum ata'u laka bidhalik, ikiwa watakusikiza watakubali. Na wakati huu sasa Uislamu Madina ndio umekaa karibu miaka 10. Habari, mji wa Madina ulikuwa mji muhimu sana kwa ahli alkitab na watu wa kutoka sehemu za Palestine, Sham na kadhalika. Ilikuwa ni mapitio ya kwenda katika miji yao ya biashara, na wenyewe mji wa Madina ulikuwa umepanuka sana kibiashara. Kwa hivyo kulikuwa na umaarufu kwamba Mtume yuko Madina, amehama kutoka Maka, sasa yuko Madina, na anayoyasema ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Hawa ni wale waliowahi kuja Madina, lakini kuna watu wamepata hizi habari, kuna watu hawajapata. Nenda kawaambie Waislamu watoke kwenda kuambia watu ambao hawajui dini hii. Sitongoja mmoja mmoja hapa, na tukenda lile fujo tutafanya. Nilimwambia mmoja alisilimishwa, kulihubiriwa Uislamu huko mitaa fulani, kasema kukasema kukasema, ikachambuliwa Biblia, chaka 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 chaka, akaona hapa hapana, dini ni Muislamu kweli. Katoka spidi, akija hapa jasho la mtoka, nataka kuwa Muislamu saa hii, itawezekana? Mbona Uislamu saa hii itawezekana? Kwa nini? Mbona nimetoka pahali nimesikia mawaidha, nimeona mimi sifai kulala kabla sijakuwa Muislamu. Nataka ikiwezekana nipate Uislamu sahihi, nataka kwenda nyumbani. Mimi ikanitoka huko ulikosikia mawaidha, mbona hukuambia wakakupa Uislamu kabisa? Huko huko hao wangekusilimisha. Asema niliogopa. Niliogopa. Kuna mwenzangu alikubali akashuhudia, anaambia shahadia, si shuhudia, akashahadia hiyo shahada. Baada ya kushahadia ikapigwa ile takbir. Sasa hii takbir mimi nimeiogopa, sijui nichapwe, nifukuzwe, Nikasikia watu wanasema tu maneno Allahu Akbar, mika hepa. Taratibuni shekhe. Taratibuni, wewe ambia watu takbiri tena kwa kutisha. Kwani hainadhini sasa hivi? Si muadhini sasa hivi umeanza na takbir. Nani ankimbia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini takbir kama jeshi limesimama sasa hivi, ua! Hatwendi hivyo. Kuwa na huruma nao. Neno takbiri kwanza hawajui maana yake nini. Hata wakisema kukuigiza wewe bado wakufuata wewe hawajui. Taratibu. Lililokuja sisi watu kupeleka hili huku hili huku. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Ukiona watu wamesilimu, mtu amesilimu, fasabbih. Wewe msabihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsabihi mara ngapi kwa siku moja? Umemsabihi katika rukuu, si hatukukusikia? Umemsabihi katika sijda, si hatukukusikia? Kelele za nini? Wadhkur rabbaka fi nafsik. Mwenyezi Mungu kuna sehemu mtaje taratibu, unababaisha wengine. Tuenda vizuri? Lakini mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inhum ata'u laka bidhalik, watakapokubali wakapiga shahada, usiwatahiri kwanza. Fakhbirhum, waeleze wale waliokubali, anna Allaha faradha alaihim khamsa salawatin kulla yawmin. Haya ndugu zangu, shughuli ya kwanza baada ya kusilimu tunatakiwa kuswali swala tano za lazima kwa kila mmoja wetu, kila mmoja. Hii nayo itakupa time sasa. Swala ina masharti yake, moja tohara, waeleze taratibu namna watakavyofaa kuingia katika swala. Mimi naletewa mtu hapa, shekhe, huyu ataka kusilimu. Bismillah, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akisema hivi tutaka kuswali, kuna mtu ataweza akimbia mbio? Shatawadha, alitawadha kitambo kabla yetu sisi. Alitawadhaje? Sasa shuti hii dini kwanza tujue sisi, udhu haumwingii asiyekuwa Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu. Ha? Jamaa tuelewana sijui? Anayekuwa Muislamu yeye ndiyo faghsilu wujuhakum wa aidiakum wa mpaka mwisho. Sasa mtu alikuwa hajasilimu, mumempa udhu namna gani? Haongii mambo kama haya. Kwa hivyo ukipeleka watu kwenda kusilimisha watu, pengine huko I don't know, huko mashambani labda wakishapiga shahada, haya adhini swali, hatwendi hivyo. Sasa waambie watu ya kwamba anna Allah, manake washakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake. Sasa na Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata yeye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam swala hakupewa, hakuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq wa aqimi salata wa atu hayakwenda hivyo. Nabii Muhammad kutoka siku wamesilimu, kutoka malaika amemwambia wewe ni mtume. Baadhi ya mitume wanachukua time, anakuwa nabii, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ni wewe peke yako, hii ni kazi yako. Mtume anakuwa nabii wakati huo. Lakini kabla ya asubuhi imeshuka ya ayyuhal muzammil qum, ya ayyuhal muzammil qum, qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-qur'ana Akali nabii. Cha pili kilichoshuka, ya ayuhal mudaththir qum faandhir. Sasa amekuwa mtume. Tunakwenda kwa step. Hata Mtume Muhammad kule jabalini kule hakuwa mtume, kule alikuwa tu nabii mpaka amefika nyumbani kwake. Imeshuka aya hii, isikizeni inavyosema, ya ayuhal mudaththir. Bado mtume ana uoga wa yule malaika tangu usiku amejifunika hivi. Sasa wewe ambaye umejifunika, ameitwa kwa jina la ile shughuli aliyokuwa amefanya, ya ayuhal mudaththir au ya ayuhal muzammil, zote zina maana moja. Qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Unasikia mambo yamekuja baadaye. Hakuna aqimu salata wala aqimi salah, hakuna hapa. Ni kweli si kweli? Amekaa Mtume Muhammad miaka 10 ndio amepelekwa Miraji kuchukua swala ya lazima. Sasa jambo muhimu hapa, twende kwa step zinavyofuatana. Sasa fa idha hum ata'uk bidhalik ata'u laka bidhalika fakhbiruhum anna Allaha faradha alaihim sadaqatan. Wakikusikiliza wakianza kuswali, wasikilize, waeleze habari ya kutoa zaka. Sisi hatuwezi kuambia tunaowasilimisha toani zaka, kwa sababu sisi hatutoi zaka. Utakwendaje ufanye mahubiri yako, akimaliza jamaa mwambie toa zaka yako wapi? Hii ni ibada imfanywa Waislamu kidogo iko, na ikiwa tumepandwa sana na hamasa, ni kupewa zaka, si kutoa. Sisi letu ni kupokea. Kelele zote tulizonazo ni kutaka kupokea zaka, si kutaka kutoa zaka. Hata siku moja hatujasema jamaa waiteni watu hapa kwa sababu leo tunataka kutoa zaka. Watafuteni waje watupe zaka. Nasema kweli au? Naam. Kwa hivyo fa inhum ata'uk, ikiwa watakusikiliza katika mambo ya kuswali, sasa nenda kwa jambo la arkanul islami khamsatun, shahadatu an la ilaha illa Allah, shapiga shahada, wa anna Muhammadar rasulullah, wa iqami salah, nguzo ya pili. Sasa ya tatu, wakikutii kwa la sala wapeleke katika kutoa zaka. Hawatapata dhiki wala hawatapata shida, kwa sababu aambiwa Muadh, mpango wa hii zaka tuukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Wataifurahikia sana nguzo hii, kwa sababu inachukuliwa kwa wale wenye nafasi, wafanyabiashara wenye nafasi, wenye kukodisha majumba, wapigaji rangi, wauzaji matunda, wauzaji mboga. Bora kuna ule mpango, ni system tu, ikipangwa sawasawa, kila mmoja atajua namna anavyopasika kutoa zaka. Faturadu ala fuqaraihim, usende kunikusanyia pesa Yemen ukaniletea Madina. Wakishakubali waambie wale ambao ni wenye nafasi katika wao kwamba kuna zaka ambayo ni mapato ambayo yanamiminwa kwa maskini wenu wenyewe. Waondolee wao kwanza tabu za chokora, waondoleeni watu kule tabu za waizi, waondoleeni kule tabu za msongamano wa dhiki za maisha. Chukueni kwa matajiri muwape. Habari iliyoko kutoka mafunzo ya Mtume, mali iliyoachwa kwa matajiri, amana iliyoko kwa matajiri ulimwenguni at any time yatosha kuneemesha maskini wote, isipokuwa uzembe wa matajiri finya finya na kutoa kwa vyama na kutoa umjuayo usimjua hivi na namna hii. Lakini lao wangefanya hii dhiki ambayo iko, vijana hawana kazi, vijana sijui wana hivi, uhuni umeingia, imekuwa wote ni majambazi, imekuwa hivi, ingeondoka kwa siku moja tu.
Kila mmoja akapewa, na tukawa tuna murakaba wa kumuongoza huyu. Ndio huyu ni mtu hajamiliki kitu, leo amepata shilingi 20,000 30,000, tumsaidie. Adinu an-nasiha, imewekwa sala ya jamaa, we pray together. Namna atakavyofanya biashara, namna atakavyo nini, tuweza kumkosa dhuhuri, pengine ataswali ya dhuhuri katika mitaa ya biashara yake, tutampata pengine alasiri hajaondoka katika mitaa ya biashara yake. Salati al-maghrib tuko naye hapa. Vipi mambo? Twendaje? Tufanyaje? Umekwendaje? Nabii Muhammad hii sallallahu alaihi wasallam kabla ya zaka kuwa lazima alifanya utaratibu mmoja mkubwa sana. Waandishi wa habari za sera ya Nabii Muhammad wasema utaratibu huu kutoka aumbwe Adamu mpaka mfika Mtume Muhammad haikufanyika. Alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika maisha twakaa miaka 10, 30, 40, tajiri mfulani tu, maskini mfulani tu. Hakuna programu hii katika Uislamu. Hakuna. Leo tuna program lao twaifanya sasa hivi ya dhuhuri, baada salati al-isha tutazungumza habari nyingine Waislamu. Mtume alikuja Madina, kulikuwa na hali karibu tano mbaya. Kwanza, Madina wakati huo yaishi Yahudi. Mtu asitaka mtu yeyote kufanikiwa, atakufanya tu urafiki wa wewe na yeye kukutengezea silaha, akiona hazitumiki akakutetesha na mtu mkatumia, yeye yuko atakuuzia, atakupa kwa mkopo, bas husuma hazishi. Mtume amekuja kuta Maka si Madina, amekuja kuta Madina si Maka ilivyo, pamoja na ushari ulioko Maka, Mayahudi hakuna. Ni kikundi cha Waarabu, saitara yao ni ubwana wao na whatever. Lakini Yahudi yale mashamba Madina ni tofauti na Maka. Ni pahali ambapo kuna sehemu nzuri za vilimo, kuna ubaridi baadhi ya wakati mwingi. Kuna katika Madina sehemu za umeaji wa vitu, hata majabali yake si majabali ya kuendelea, ni majabali litakwenda mpaka pale litakwisha. Kuna si kama Maka, jabali kubwa likimalizika ni mawe matupu, ardhi ile ya jiwe kubwa mpaka jabali nyingine. Ukimaliza hilo jabali, ukimaliza hilo jabali, ama mteremko au kupanda. La, sivyo ilivyo Madina. Mtume kabla hajahama kwenda Madina, sisi huenda tu, Mtume alimwita sahaba wake Mus'ab bin Umair. Walipo insist wale watu waliosilimu kwamba tupe mtu wa kwenda kutufundisha dini, akamwita sahaba kijana mwerevu sana, fuatana na hawa hawa wataka uwafundishe dini, naenda wafundishe. Wakati huo swala ishashuka kweli? Bado swala haijashuka. Nenda wafundishe dini, wafundishe Qur'ani. Qur'ani ilikuwa imeshashuka kiasi kikubwa, wafundishe Qur'ani na maadili ya Kiislamu na kadhalika na kadhalika. But Mus'ab, nataka uniangalilie habari zifuatazo, uniletee habari hii kwa siri, nataka kujua kabla sijaja. Mimi nitahama, mimi nakutanguliza wewe, mimi I'm coming there, na naja umri wangu nitamaliza Madina, naja kuongoza watu, nataka kujua mambo fulani. Mtume akamwambia Muadh, akamwambia Mus'ab, nenda Madina, kitu cha kwanza uniletee map ya kunambia kibla kinielekea wapi. Sawa, nenda kaangalia kama kuna msikiti, hata kama mba zamani mnijulishe.
Nenda Madina niangalie watu wa Madina, ekonomi yao nini, wanafanya kazi gani? Niangalie soko la Madina, nini kinafanyika? Kwa ufupi, ni kitu gani katika maisha ya watu? Mtume yuondoka yuenda Madina na habari kamili, aenda kutana na watu wa aina gani? Vijana wa nishati, vijana wa kazi, vijana wa bidii zote, lakini kuna Yahudi hawapeleki mbele. Mashamba yote yako katika rahani. Yule alisaidiwa silaha, shamba lake lilishikwa, yule alisema, mazao yote wavuna Mayahudi wakiuza. Watu wa Madina wenyewe vijana hahe hohe. Kwa hivi kama kulivyokuwa katika miji mingine, Madina ilikuwa na umaskini mkubwa. Akakuta hiyo Mtume katika ripoti yake, ajua hajaondoka Maka, wala hakumwambia Jibril nisaidie kuniletea ni hino statistics za amemtuma binadamu ambaye atapita huku, kesho atakuwa sokoni, kesho atakuwa milimani, kesho atakuwa mashamba, kesho atakuwa hivi, kesho atakuwa hivi. Musab alifanya mambo yake. Kuna kipindi alirudi Maka, kamletea Mtume ripoti, akarudi zake Madina. Tusikizana vizuri? Kamletea habari, watu ni kadha, Madina ina watu takriban kadhaa, ekonomi yao ni kadhaa, makulima yako, tende ziko mjini na hivi na hivi, lakini dhaghti ya Mayahudi kila mmoja kuna dhiki. Mtume akaja Madina vizuri sana. Jambo la kwanza, nitawapatapi watu? Nataka kuwajua watu wangu, nitawapata vipi? Hatua ya kwanza akajenga msikiti. Kujenga msikiti tena kwa mkono wake. Matajiri wa Madina walimjia, si kwamba walimwacha. Muhammad, umekuja Madina, wataka msikiti ghorofa ngapi? Give us the plan. Wewe kaa nyumbani. Akamwambia hapana, nitaujenga mwenyewe, hata kama itakuwa ni arishun ka arishi Musa, hata kama itakuwa msikiti wangu kama kile kijibanda cha Nabii Musa alichokuwa akitumia kwa swala zake, nitajenga hiyo. Sitaki ukianza anza mambo kwamba wewe mbakukaa tu fulani, mbakujenga huyu, mbakukupa huyu wa hivi, tunkwisha. Mikono hii itashuka hivi. Sawa? Ukiambiwa kwenda kazini, yalla. Mtume akaingia. Tabu ya pili kubwa, watu wamemfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kutoka miezi mitatu kabla ya yeye kusafiri, watu wanaondoka Madina, anawaambia nendeni Madina, nendeni Madina, nendeni ya Rasulullah, uko nyuma hivi, nendeni, mimi nakuja, nendeni. Wamejaa watu kule, vijana kina Uthman bin Affan, kina Talha bin Ubaidillah, watu kama kina Zubairi bin al-Awam. Hawa wote walikuwa ni watu wa biashara sana, lakini wamekwenda Madina, wamefungika, hakuna kitu, wanamgoja mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Watu kina Abdurrahman bin Auf, vijana wa biashara sana. Kadhalika yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa biashara trainee kabisa wa mambo ya biashara, na akija Madina yuko karibu na miji aliyojifundisha biashara kama Sham na kadhalika na kule. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad mwana biashara mkubwa sana. Iyakum watijara, Waislamu musiache shughuli ya biashara. Watadhulumiwa watu kwa sababu biashara zitafanywa na wasiokuwa Waislamu, kutakuja ghushi, kutakuja hivi. Atajiru saduq, si tunaona mfanyabiashara labda ni mtu atajiru saduq, mfanye biashara aliyemkweli, almu'min au almuslim katika hadithi sahihi, ambaye atakuwa ni Muislamu, atafufuliwa siku ya Kiyama na kina nani? Atafufuliwa na nani?
Atafufuliwa maashuhadai wasiddiqin, atafufuliwa siku ya Kiyama akifuatana na mitume, maal anbiyai washuhadai watu wote waliokufa katika vyeo vikubwa vya Kiislamu. Mwanabiashara aliyemkweli, aliye na imani ya Kiislamu, akafanya biashara yake kwa misingi ya Kiislamu, atafufuliwa na mitume siku ya Kiyama. Si mtu mdogo vile. Watafufuliwa na mitume kwa kwenda Maka ukirudi tu, enda ukirudi tu, enda ukirudi tu, watu wafana njaa, wewe enda ukirudi tu. Atakayefufuliwa na mitume ni wale wafanyaji biashara walio smart. Alipomaliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujenga msikiti wake, sasa haikuwa kazi ngumu kwake kupata namba ya Waislamu. Akawaona wanavyokuja. Hatua ya pili baada ya hapo, aliwachukua watu akawafanya ndugu wawili wawili, yule mtu wa Madina na mtu kutoka Maka, ndugu moja. Nyinyi ni ndugu moja, fulani na fulani, fulani na fulani, fulani na fulani, fulani na fulani. Mtume akaitaja, akawataja majina mpaka akafikia sasa watu wanajikusanya kujiunga wenyewe, mgeni na mwenyeji, mgeni na mwenyeji. Mgeni aweza kuwa ana ilmu ya biashara, aweza kuwa na bidii ya biashara. Mwenyeji amelalia masikio kwa sababu yuko kwa mamake, yuwala kwa brother yake, kama vile si tulivyo hapa, yuwala kwa shangazi yake. Shangazi yuko, unajua mimi ndiye ninayemtizamia nyumba. Ni shangazi wa kuangalia nyumba, ni wewe wa kuangalia nyumba? Kafanya kazi shekhe. Sawa? Kwa hivi kukipatikana ndugu mgeni na mwenyeji, huyu mwenyeji ana facilities nyingi sana, lakini kwa sababu ya uwenyeji hana kufuatilia. Wana ardhi zao watu wa Madina, wana mashamba yao, wana majumba yao. Kwa hivi ikangia kwamba kila mtu ashikane na ndugu yake, kila mmoja akashikana na ndugu yake. Sasa hili la ndugu na kushikana na ndugu zako, ufukara tulionao na tabu tulionayo, lao sisi twajikaza twangie katika mitaa pale, kuna vijana mafundi wa magari, viwanja hawana. Ni kweli si kweli? Kuna vijana ni wajengaji wazuri sana, namna hakuna. Kuna vijana wana mambo chungu nzima, ilmu mbalimbali. Siku hizi mimi ukaa kuangalia television, mwanamke bomba, jamaa, naiona peke yangu ha? Ilitaka mwanamke bomba tumtafute sisi Waislamu, si mwana Khadija tu katika wake wa Mtume alikuwa akifanya kazi. Zainab binti Jahsh alikuwa business woman ambaye katika mji wa Madina akijulikana kwa utaratibu na heshima za Kiislamu. Tuenda vizuri na kadhalika na kadhalika. Tukapata let's say msikiti wetu, chukua mtaa kama wapi, Pumwani, Kibera, chukua ule mtaa ambao tuko kidogo hali ngumu, tukaweza kukusanya, hata kama tutataka wafadhili au sisi pengine hali ni ngumu sana, lakini tukakusanya, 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 tuipe subra miaka miwili, wacha tukusanye. Tukija tukipata pale tuko pengine Waislamu watu 10,000, pengine tuko Waislamu watu 10,000, sawa. Tukajipiga magrupu, tukafanya hesabu yetu, Ni kitu gani hapa mtu wa Kibira hawezi kuamka akalala hajanunua? Ni hesabu kubwa hiyo, ataka profesa hiyo pia. Na hiyo ataka mtu wa kujua hesabu sana. Haiwezekani Kibira mtu kuamka akarudi kulala bila nyumba yao haijanunuliwa makaa. Weka. Hakuna nyumba ambayo yaweza kuamka mpaka ikalala haijanunuliwa unga. Weka. Mafuta taa weka, sabuni weka, maziwa weka, nini ingine? Na sukari weka, Majani ya chai weka, Twende tupate maji. Yes, maji weka. Twendeni. Tukishapata vitu items 10 hizi takriban na sisi tuko pale watu 10,000. Katika watu 10,000 pengine tutapata watu 2,000 they are okay. Wana makazi yao, wana nafasi zao, pengine hawatataka, waweza kutusaidia lakini hawatataka kuacha kazi zao kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ashawapa. Tujigawanye. Twaweka bendera sokoni ya la ilaha illa Allah. Watu wetu 1,000 au watu wetu 500 kazi yao washughulike na unga tu. Watu wetu namba kama hiyo washughulike na ngano tu. Grupu kama hiyo ishughulike na mchele tu. Grupu kama hiyo ishughulike na mafuta taa tu, hawa makaa tu, hawa sabuni tu hivi. Sisi ni Waislamu 10,000 katika mtaa. Hata anayefanya kazi ikiwa hakushiriki katika grupu yetu, lakini atashiriki kuwa yeye ni mtu wa mtaani. Nasema kweli au? Na ikiwa sisi tumepata watu 10,000 wanunua makaa kwetu, tutawaweza hawa watu kwa siku moja? Hazina yetu tumeweka watu waangalie sana watu wa makaa, wasipungukiwe na makaa. We lete, lete tu, lete tu, lete tu. Na tunakwenda Kiislam, bismillahir rahmanir rahim. Kikebe chetu, ile kipimo chetu cha kupimia makaa hakitapata homa ya kuwa siku zote wale wanaotuuzia makaa hivi vikebe vimepondwa katikati. Twanunua hatuna namna, lakini wakiona kile kwa nini, mbona debe la assembly halipati accident? Mbona chupa ya mafuta haipati accident? Mbona boksi la Omo halipati? Kwa nini makaa tu? Tunataka vijana wa madebe ya kisawasawa. Wakristo pia watanunua kwetu. Ni kweli si kweli? Watu 10,000 wanunua makaa kwako kwa siku moja. Pata kwa kila mtu shilingi 3 tu faida yako. Kwa kila mtu pata shilingi 3 tu. Jioni tutazungumza habari ya shilingi ngapi? Na mtu wa makaa pia atanunua unga kwa mwingine. Tunakwenda kwa mtu wa unga, anauzia watu 10,000. Tunakwenda kwa mtu wa sabuni, anauzia watu 10,000. Tunakwenda kwa mtu wa mafuta, anauzia watu 10,000. Ifanye mwezi mmoja, miezi miwili, turudi. Kwanza magharibi yake tufanye hesabu. Yuko mtu atalala njaa? Na yuko mtu atatoka ende akaangalie boli la Manchester, we kazi yako 3 good hours uangalie, utakuwa na time hiyo? Nauliza, ingawa wengine hawapendi kusema no. Salati al-maghrib mpaka ifika wakati wa swala ya tahajjud, wewe una nini bwana, nasinzia sana. Jana unajua jamaa walicheza mpaka late usiku. Cheza nini? Walikualika? Ile ni timu yetu, wewe na nani?
Wao wajua kwamba wewe umo. Tumekuwa ni hino, walladhina hum anil laghwi mu'ridhun. Lazima tuwe na timu ya Waislamu ambao watapoteza upuzi. Upuzi unatupa, tunakwenda serious. Mtume baada ya kujenga msikiti hakujenga madrasa, hakusema tuongeze juu, hakusema na mtaa ule nao tuongeze mwingine. Mtume alipima soko, ameshatayarisha watu, kila mtu amekuwa ndugu ya yule yule ndugu. Wale ndugu wanamna walivyokuwa wakiwapenda ndugu zao, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, mtu hata kitu ni kile kile atakakumpa. Yuhibbuna man hajara ilayhi, wanampenda yule ambaye amehama. Akiingia mtu atoka Maka atoka wapi, kwa sababu Uislamu, wanamvamia namna hii, tukupe nini, tukuweke wapi, wataka nini? Hiyo ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tungekuwa sisi sasa hivi, ndugu mmoja amemwendea ndugu yake Abdurrahman bin Auf, bwana mmoja katika waliopewa ndugu, alipewa kijana wa Madina ambaye ana nafasi nzuri. Abdurrahman, mimi nina mali kadha, nina mali kadha, nina mali hivi, chagua mali yangu, chukua nusu yako ile unataka. Amwambia Mwenyezi Mungu abariki mali yako, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, nioneshe sokoni, mimi ni mfanyibiashara mzuri, lakini hapa ni Madina, mimi sipajui ni wapi nitakaa, ni wapi. Na kwa sababu ya hali ngumu tuliosafiri, tumepokonywa kila kitu, tumeingia Madina na nguo za mwilini peke yake. Akampeleka sokoni, anamwambia kaa hapa na hakuna wa kukuondoa hapa. Abdurrahman bin Auf, tajiri mkubwa, multimillionaire, ameingia msikitini kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naogopa unavyonipa utajiri, mimi naogopa hata mchanga nikiuteka nikitia mkononi utageuka dhahabu, kwa namna ninavyofanikiwa, ninavyobarikiwa katika biashara. Ya Rabbi, mimi naogopa isikuwe hii ndio mimi nastareheshwa tu duniani ndio nikachomwe akhera. Wewe ushasikia Muislamu akiomba dua hiyo? Ha? Na akiomba tutamfanyia ruqya. Mwambia huyu ameshangiwa na mapepo huyu. Akataa pesa. Abdurrahman bin Auf akakaa kufanya biashara katika ndugu yake na mambo yake na nini, alimwambia nipe pahali mfanye biashara. Alikuwa na akiba chupa zake mbili za mafuta. Ikiwa wale wako tayari kumpa ndugu yao bure. Huyu alipambana na kijana mmoja akiitwa Saad bin Rabia, kijana wa Kimadina mzito. Abdurrahman, mimi na wewe Mtume ametufanya ndugu, alhamdulillah, inuka twende. Kwanza akampeleka mashambani, akamwambia hizi ni ardhi zangu, hii ni shamba yangu na hii ni shamba yangu. Ardhi hii kutoka eneo hili mpaka kule ni ardhi yangu. Mimi niko hapa Abdurrahman na kungojea. Ingia, anza mwanzo mpaka mwisho, ugawanye unayoitaka. Hakumwambia basi, unajua, auzu billah, Mtume atuletea tabu kubwa wallahi, ardhi yangu bwana nusu kwa nusu, huyu nishakuwa ndugu yangu, ngoja niangalie kule kwenye mawe nimpe huyu alime mpaka afe. Amwambie ingia wewe, shamba langu laanza kule mpaka kule, ingia, mimi nakungoja hapa, sikufati ukaona haya, nenda kakate wewe sehemu itakayo, unambie mimi kwako sasa Saad ni huku, si mimi nitasema sasa. Fanya hivyo ndugu yangu. Akamwambia nimesikia vizuri, twende mjini. Akampeleka mjini, akamwambia hii ni estate yangu, hii nyumba yangu, hii nyumba yangu, hivi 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 hivi, na kungoja hapa, tembelea hizi nyumba uangalie ambazo wazitaka, chukua kabisa, mimi nataka tu uje uniambie ulizonibakishia ni gani. Uislamu huo tangu waondoke Adam katika dunia, tangu waondoke Nabii Adam hujafanywa, alifaulu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Akamwambia ndiyo ndugu yako, ungekuwa wewe ungekuwaje? Ya, iko ni hivyo basi, wacha tuconfirm, wacha tuite survey, sio maana yake ijulikane namba zangu. Amwambia ninasikia ndugu yangu, jazakallah khair. Amwambia twende sasa. Akenda mpaka nyumba fulani, akamwambia hii ndiyo nyumba yangu ambayo mimi naishi hapa. Hii ndiyo nyumba yangu ambayo mimi nafanya nini? Naishi. Ndugu yangu wewe, tumfanywa ndugu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tumfanywa ndugu na Qur'ani hatuisikii. Haikuja innamal mu'minuna, imkwendapi? Iwapi? Ha? Kuna mtu lazima anataka kuishi na Mtume. Ungeweza kugawanyia mtu atataka kuishi wakati wa Mtume. Subutu. Akamwambia hii ndiyo nyumba ninayokaa. Ingia hapa. Ingia ndani. Mimi huku ndani nina wake wawili, mimi wako huku ndani. Mmoja aitwa fulani, mmoja aitwa fulani. Nenda kawaite. Hijabu haijashuka siku zile, mambo ya kujifinika finika. Ingia humu ndani, waite fulani na fulani. Wakija waangalie katika hawa wawili uliyempenda uniletee jina lake, nimuache sasa hivi akaenda umuoe. Ungekuwa umeambiwa wewe nafasi hiyo, si afadhali brother, wewe mwenyeji Madina, suniachie wote wawili. Manake kule umpata shamba, kule umpata nyumba, huku umpata mke. Ingia ndani. Hakungoja, akamwambia hiki kijiki chanisumbua hiki. Mimi nilikuwa nataka kukiacha hiki, lakini si Mtume anganya ndugu, wacha mpate sababu ya kumrushia huyu, wachapane mpaka kesho. Watamani kuwa wakati wa Mtume. Hivi sote katika sisi hapa tutamani kuwa wakati wa Mtume, sio wenye kugawanya haya mashamba, bali sio wenye kugawanya, tuwe tulikuwa pale barazani na sisi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, taka mtu asavea, manake mambo wajua atakayathibitisha. Ya Rasulullah, naweza kuna kufa. Amwambia umemaliza? Ambia sasa hayo ndio mali yangu ndugu yangu, wewe ndugu yangu, mashamba yale umeyajua, majumba umeyajua, na wake zangu umewajua, utawajua. Ingia ndani. Tena mimi siji huko, mimi nakungoja hapa. Wewe waangalie kwa waite fulani na fulani, watakuja waangalie, utakemuona nkuvutia, muulize jina. Kazi yako nkumuuliza yeye jina tu, una jambo la pili. Njoo niambie mimi fulani, mimi namtaka fulani. Nitamuacha mbele yangu, shahidi ni wewe. Sawa? Sijui kama eda ilikuwa ishashuka siku zile, lakini utamuoa yule. Udugu huu kwa nini tusifanye sisi? Abdurrahman bin Auf amwambia, sikiza ndugu yangu Saad, Mungu akubarikie mashamba yako, Mwenyezi Mungu akubarikie nyumba zako, Mwenyezi Mungu akubarikie wake zako. Nioneshe sokoni. Udugu wa mimi na wewe, tafadhali nioneshe sokoni. Nidhamini mimi sokoni. Bas, nipeleke sokoni ndugu yangu, nipeleke sokoni. Nabii Muhammad alioa mke tajiri, mke wake wa kwanza, aliyekuwa yuwamiliki kila kitu Maka yote. Hakuna mwanamke, hakuna tajiri aliyemshinda mwana Khadija radhiallahu anha. Tusikizana vizuri? Nabii Muhammad yakapangwa yale mambo, yakenda yakenda yakenda, yakaumana. Akashauriana na ammi zake, akamwambia sawa. Haya, sasa Nabii Muhammad wakati huu yuwafanya kazi kwa yule mwanamke, alikuwa akifanya kazi biashara, akifanya kazi kwa biashara zake. Anakwenda Sham na misafara, akaenda akirudi, akaenda akirudi.
Kwa bidii yake kukaongezeka ile, hata yeye alikuwa akilipwa zaidi ya wengine, kwa sababu yeye hamuibii mwana Khadija kama walivyokuwa wakifanya wajanja wajanja wengine. Jina lake Nabii Muhammad likaipandisha ile biashara. Sasa ilipokubalianwa kwamba Mtume atamuoa Bibi Khadija, na yeye ndiye bosi, yeye ndiye mwenye biashara, yeye ndiye mwenye kazi ambayo yuwafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ungekuwa wewe wamuoa bosi wako ambaye ankupenda mwenyewe, wacha ile wewe kuwa umetiatia mikito mikito yako, lakini yeye mwenyewe mwana Khadija ndiye alianza. Sijui kama tuwasikizana. Nabii Khadija, mwana Khadija ndiye aliyefikiwa na habari za Mtume Muhammad. Mwana Khadija hakuwa alimkuwa akimjua Mtume Muhammad. Bibi Khadija alikuwa na dadake. Huyu dadake Nabii Muhammad alitoka katika kazi za mbuzi akapanda akaanza kazi za ngamia, transportation, kusafiri yeye mwenyewe na kadhalika na kadhalika. Alikuwa na partner wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa kuna pesa zao kwa yule bibi Hala, dadake mwana Khadija. Sababu za Khadija na Mtume kujuana, sije mkaona walionana garden, tafadhalini. Hawakuonana garden, hawakukutana harusini, wala hawakukutana katika mkutano muhimu. Kuna mtu ampata mke wake katika mkutano muhimu. Mkutano muhimu nini? Ungana mkutanoni unatafuta mke. Bibi huyu akawa yuwadaiwa yeye Mtume Muhammad na partner wake, kikawa kuna pesa zao zimebakia kwa yule bibi. Sasa mivutano ya tabia, yule bwana amwambia twende Muhammad, ukenda wewe yule bibi atatupa pesa. Ah, mimi bwana naona haya mambo ya kusimama simama na wanawake, wewe nenda bwana, kama hina wakupe zangu niletea. Hapana Muhammad, twende pamoja. Mtume Muhammad haikuwezekana, alikataa. Wasemaje wewe kwa na deni wamdai demu na nkuwa nafasi kwamba waweza kwenda kumuona, so mpata si ni halali hiyo Sheikh? Fatwa yasemaje? Nabii Muhammad hakuentertain hiyo. Naenda akasema naye yule bibi, kama atakupa pesa zetu niletea zangu. Kwa dhiki dhiki hiyo akenda yule mwenzake. Na hapa kwa ufupi tu, yule bwana, yule bibi akifika akaonana na huyu kijana wa pili, partner wake Nabii Muhammad. Vipi? Ah, tumekuja kuchukua zile. Yuwapi mwenzio? Amwambia, mwenzangu bwana Muhammad ana taabu bwana, mtu wa haya sana. Mambo ya kuja kuja nimemsukuma mimi kutoka wakati gani, lakini anambia nije mimi. Akawalipa, lakini ule bibi ameondoka nalo. Akaenda kwa dadake Khadija, mimi na kijana nafanya naye biashara hapa, lakini sijaona mtu kuwa na haya namna hiyo, hata kuja kutoa pesa zake hawezi. Nani kijana gani? Maka. Hapa Maka pana kijana wa kutoweza kuja kutoa pesa zake, aitwaje? Ah, Khadija wewe uko ndani sana. Yuko kijana hapa Muhammad huyo, kijana Kibani Hashim. Afanya naye kazi, lakini kuja hata pesa zake zikaweko haji mpaka atume mtu au hivyo. Basi akamueleza, ana haya. Mwana Khadija aanza hapo. Basi huko mbele ni darasa nyingine, si hii. Tumaliza darasa yetu leo tukiwa tutaweza kupanga hivyo hata kwa mji wa Waislamu 300 tukaweza kukusanya tukazigawanya zile nafasi. Hii ni grupu ya makaa, tutafute vile vitu muhimu. Miji mingine itakuwa hatuwezi kuweka vitu vingine, tunakwenda kwa grupu ya mboga, tunakwenda kwa grupu ya kuni, Tuna vitu vile ambavyo vyahitajika. Ikiwa wewe umepata wanunuaji 300, wewe ni supermarket. Manake hawa watu hata hawa wenzako walionao nao pia ni wanunuaji. Kwa hivyo utakachokuwa nacho wewe, biashara yote, ma adverts haya, ma advertisement ambayo yanatupwa katika ulimwengu yote ni kutafuta customer. Wewe unao Waislamu, weka bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ile hadithi ya Mtume itie nyinyi, At-tajiru saduq al-amin al-muslim atafufuliwa siku ya Kiyama maa al-anbiya was-siddiqina wash-shuhada. Usiipe biashara kwamba pahali pa biashara ni maafa. Tuifanye Kiislamu. Hatuna mkebe wa kupondwa pondwa ndio tuuzie makaa. Hatuna. Mtume anakagua. Mtume hakuwa msikitini ndugu zangu peke yake, Sheikh hakuwa mtu wa msikitini, anaingia sokoni, anakwenda kagua chakula. Na mimi nakumbuka ilikuweko utotoni tukiona mara huwa mji umevamiwa na wale watu kuna watu wa kuangalia usafi wa maduka, kuna kitu gani kinawekwa vibaya, kuna kitu gani, watu wanakagua. Mtume Muhammad ametia mkono, hakwenda kununua mchele, ametia mkono ndani ya mchele au ngano kukagua, akapata za juu zimewekwa vizuri, ni zile kavu nzuri, lakini ndani amepata umajimaji. Nini? Mbona kuna maji maji katika? Kwa nini usiweke ya maji maji juu watu mwenye kununua akajua? Na Waislamu wote twafanywa kazi hiyo, hatuna ruhusa ya kusema mama anapanga tomato zake nzuri, ile miji tomato ya kukutoa macho wewe ambao utaiadmire mpaka utoe senti zako ziko juu, haya nenda chini. Kile kibovu kilielekezwa ardhi, kilielekezwa chini, na akikutilia mfukoni, yalla. Kuna bucha moja nilizoea miaka mingi kununua nyama pale. Mimi niliwaona, nilipata nyama mbovu nikawaletea siku moja, lakini wakafanya adabu. Lakini ilikuwa desturi yao, wewe ndanunua, yeye atakutia katikati baina ya wewe na mezani, wewe huoni, ushafungiwa. Kumbe kuna kipande cha nyama mbovu iliyobakia jana imewekwa ndani, kuna mfupa wa zaidi umewekwa ndani, wenda yaona ukichemsha. Basi tungisha hivyo. Tufanye Waislamu, tusifanye hivyo. Tuchukue nyama yetu nzuri mbele. Nyama hii ni mifupa, yaitwa mifupa sasa. Nyama hii ilikuwa ni ya jana ilibakia. Nyama hii ilikuwa kadha. Nyama hii haya ni matumbo, haya ni hivi. Al-mu'minu, at-tajiru as-saduq al-mu'min au al-muslim, katika hadithi muttafaqun alayh. Mfanye biashara muaminifu ambaye ni Muislamu. Mtume alijua hii itakuwa ni kazi atafanya Waislamu. Yahudi hawezi kuambia watu wake kuwa waaminifu. Leo Waislamu tungemiliki mambo mangapi? Nyama, vitu vinavyonunuliwa vitakabebwa, kungetokea grupu za kubeba, kungetokea mikokoteni, kungetokea ile kazi moja ya create kazi chungu nzima. Hivyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajafungua mahadi Madina, alijenga soko. Soko alijenga Mtume Muhammad, alipanda mwenyewe kwa kutia alama, Waislamu watakuja, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, kama anavyohimiza safu za swala. Aliingia sokoni sallallahu alaihi wasallam. Wewe muona shekhe kupima soko? Na wauliza, umewahi kumwona shekhe apima soko? Shekhe yu wapi? Chukuliwa na dunia bwana, yuko kule bwana apima. Basi takuwa hivi. Mtume anaingia sokoni na afuatilia sokoni, eh? Mtume ananyiradi, kuna dua fulani za kusoma sokoni, si chumbani, sokoni, sio katika jihadi, sokoni. Ziko hakuna Abdallah.
Dua maalum za kusoma ukiingia sokoni. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum. Inshallah ndugu zangu, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ataiondoa. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu ataiondoa. Kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu atampa shufaa. Kila mwenye aina yoyote ya mwenziwe, rafiki yake, mtoto wake, mamake mgonjwa, Mwenyezi Mungu ataleta shufaa inshallah. Mwenye kazi Mwenyezi Mungu aibariki kazi yake, afanikiwe yeye mpaka majirani zake. Asiyekuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe mradi wa kheri wa halali utakaomfaa mpaka siku ya Kiyama inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mazuri yote, atuondolee visirani vyote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.